La mgomo wa mabasi yaendayo mikoani lililotolewa na chama cha wamiliki wa mabasi TABOA limekuwa na athari za kibiashara katika kituo kikuu cha mabasi Ubungo baada ya mabasi hayo kupata abiria wachache tofauti na ilivyozoeleka. Hamisi Suleiman ana taarifa kamili.
Baadhi ya madereva na mawakala wanaokatisha tiketi katika kituo cha Ubungo wameiambia Channel 10 kuwa tangazo hilo limesababisha hofu na usumbufu kwa abiria na wengi kusitisha safari zao. Aidha, baadhi ya wamiliki wanadai kutoa agizo kwa mawakala hao kutouza tiketi kwa siku ya jana hadi hapo madai yao yatakapopatiwa ufumbuzi na mamlaka zinazohusika.
Binafsi jana kweli tulitangaziwa na matajiri zetu kupitia chama chao tusiuze tiketi kwa ajili ya kuondoka leo, na kweli mimi kwa kufuata masharti ya uongozi wa wamiliki, sisi kama Kimbinyiko hatukuweza kuuza tiketi kwa ajili ya kuondoka leo, lakini baadaye uongozi wa wamiliki wa mabasi walisema ya kuwa wanaongea na waziri wa uchukuzi kuweza kupata ufumbuzi wa tatizo lao. Hatimaye waziri wa ufumbuzi aliweza kuongea na wamiliki wa mabasi. Wamiliki wa mabasi waliweza kuafikiana na waziri. Baada ya kuafikiana na waziri, tukauliza saa 3:30, akasema kesho usafiri utakuwepo kama kawaida.
Kwa ujumla abiria wengi wamesikia kwamba mgomo upo na wamekuja wachache, na hakuna abiria kabisa, sababu wengi hawakutangaza kama magari yanaenda, kwa sababu walishaambiwa mgomo. Kwa hiyo abiria leo hawapo kabisa.
Nadhani hali ya abiria sio nzuri sana, kwa sababu abiria wengi walishapata taarifa kwamba gari hazitakuwepo, hazitafanya safari. Kwa wengi nao walikuwa wameahirisha safari. Kwa hiyo si nzuri sana, kama hivi unavyoona abiria ni wachache sana kwa leo.
Baadhi ya madai yaliyotolewa na wamiliki wa mabasi ya mikoani ni pamoja na mamlaka ya udhibiti wa safari na nchi kavu SUMATRA kupunguza nauli za abiria huku gharama za uendeshaji zikiendelea kuwa kubwa. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.